Kwa hiyo huyu bwana nimepata mchambuzi mpya kabisa na naomba awe ananipokea mara kwa mara nikija kuzungumza naye.
Mtu sana. Hana shida, hana shida, hana shida.
Lakini pia yapo mambo ambayo yanakuwa na sura ya kisheria. Sijui kama una eneo hili pia unambobeza au una eneo lako tu ambalo huku kidogo huwezi kuweka mawazo yako kwenye eneo hili la mpira, au wewe unaenda kwenye sheria tu ya kina bwana Abdalla tu hapa kwenye majengo na mambo mengine.
Mpira kwa maana najifunza sana. Unajua wanasheria hatuachi kujifunza eh? Kwa hiyo najifunza sana. Mimi napenda sana kipindi cha Mzee Kazi yule Kipenga cha mwisho.
Kipenga cha mwisho.
Nafuatiliaga sana. Vitu vingi sana vinanisaidia kuelewa, kumbe pale kimetokea hiki. Alisemaje Kazi? Alisema vile. Kweli ukifungua ile sheria ukaangalia zile sheria 10 na ngapi zile, na kweli alichokisema kimefanyika kweli na refa amefanya maamuzi. Kwa hiyo tunajifunza. Kama kutakuwa kuna ambalo ninalijua nitalisemea nikipata nafasi.
Mwanasheria muulize goli la Ateba lile goli sio goli.
Nataka nije hapo. Bwana jamaa ananitangulia mbele ya saa huyu. Lile la Ateba bwana, watu wanauliza, watu wamesema offside. Mwamuzi wa msaidizi kasema offside. Ahoua anapondoka na mpira haikuwa offside. Ateba kukaa mbele ya mpira, akapata kapewa pasi akalenga goli. Ateba kavua jezi kaenda kushangilia sababu ni mchezaji professional, anajua ile ni goli la kawaida.
Goli.
Hala hakufanya kama mzaa. Kwa mtazamo wa kawaida, kwa mtazamo wa kipenga ambacho mtazama, kwako uliondoka na nini pale? Ukasema bwana hapa mbona hivi?
No, yani goli lilipofungwa pale kaka nilinyanyuka nikashangilia kabisa. Tena tuliangalia kidogo mpira ndio pakabadilishwa pale juu. Nikana mimi sikuwa nimeelewa imekuwaje mbona, lakini baada ya kutulia nikaangalia replay nikagundua of course ilikuwa offside. Ilikuwa offside. Mara ya kwanza kabisa mpira nadhani aliucheza Kagoma, kwa kumbukumbu zangu kama haziko sawa. Pasi ya kwanza aliipiga Kagoma kwenda kwa Ateba. Ateba alikuwa nafasi aliyokuwa alikuwa ameshakuwa offside tayari. Lakini ule mpira hakuucheza Ateba. Ule mpira aliuwahi beki wa Tripoli akaupiga, kuupiga ukagonga mtu mwingine. Yule mtu mwingine sasa ndo akaupiga tena kwa Ahoua. Kwa hiyo yule fourth official kama ukiangalia ile replay alishanyanyua kibendera muda mrefu kweli kweli. Ukiangalia kuna wakati Azam walichukua video kama vile mpiga yule alikuwa cameraman alikuwa nyuma ya goli. Ukiangalia ile kamera upande wa nyuma ya goli utakuja kugundua Raisman alikuwa amenyanyua kibendera, lakini refa anaweka filimbi anaitoa. Anaweka filimbi anaitoa. Kwa hiyo kama anasubiri yani mmalize ili afanyeje? Apige. Kwa as much as sitamani, natamani lingekuwa goli, lakini no, ilikuwa offside. Lakini of course movie yenyewe kama isingekuwa na hiyo part ya offside, lingekuwa goli zuri sana rafiki yangu.
Bwana mwanasheria na Abdalla.
Pindishi, umeamini kwamba mwanasheria apindishi.
Mtu mbaya sana.
Yule timu yake Simba na ametamani, lakini amekwambia kiprofessional kwamba ile ni offside.
Sure. Mtu mbaya sana.
Moja ya watu ambao nawategemea.
Bwana eti alikuwa ananiambia Vani. Vani alikuwa ananiambia kwamba yule Mabululu Simba alipeleka hela kabla hajasinya kwa Wamanga. Lakini ikawa tayari ashaingia dili kule na ni dili kubwa, ikawa ngumu kuja unyamani.
Sana.
Na ndio maana pia anavyocheza pale alikwenda kumgusa Kapombe, anaiona Simba kama ingekuwa nyumbani kwake kwingine.
Afadhali umeliona
Nimeliona hilo afadhali kwa Mabululu vile alivyokuwa vile, alafu angekuwa unyamani sasa tungekuwa tunazungumza nini hapa? Ama bado mnaye Ateba ambaye anatosha tu kwenye nafasi yake.
Unajua ukiwa na kwa mfano ile misimu michache iliyopita tulikuwa na Boko, tulikuwa na Mugalu, tulikuwa na Meddie Kagere. Afu wote walikuwa hatari. Mimi walichokuwa wananifurahisha ilikuwa akifunga mmoja wenzake wanashangilia kwamba wanafurahi, unajua.
Spirit ile.
Kwa hiyo tukiwa na Ateba
Kuna ule msimu si ndio wafungaji bora walikuwa watatu Simba wanafuatana.
Wote.
Ile mbaya ile.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri.
Boko, Kagere, Mugalu.
Ilikuwa nzuri sana.
Na ndio inakwenda hii hapa.
Kwamba
Hii hapa anakuwepo Mpanzu, anakuwepo na huyu Ateba huyu hapa.
wanafuatana.
Alafu nikwambie kitu. Ogopa wale akina, nimekwambia wale watoto wa marehemu wale Try Again na mwenzake Magoli. Usishangae yule Mabululu akaja dirisha kubwa.
Usishangae dirisha kubwa.
Yule Mabululu akaja dirisha kubwa. Mo anataka kombe la Afrika.
Kwa hiyo Simba itakuwa na nani na nani? Mabululu
Mo kakwambia anataka kombe la Afrika. Kombe la Afrika sisi tunacheza lini? Si mwakani?
mwakani.
Manake ili acheze kombe la Afrika si anataka ubingwa wa Tanzania bara.
Ndio.
Kwa maana kama Mo anakwambia anataka kombe la Afrika mwakani, manake kulu hak lazima ubingwa uje Msimbazi safari.
Kwa Simba itakuwa na Mabululu, Ateba haiwezi kuwa timu ya kawaida bwana. Hiyo itakuwa timu ya mpira hiyo. Yaani itachezaje hiyo timu? Ateba, Mabululu, Mukwala.
Ni mambo mazuri yanakuja.
Wanaleta Mabululu nchi.
Ateba, Mabululu, Elie Mpanzu pale mbele. Deborah Fernandez Mavambo au tumlete na Bruno wake.
Unaona kazi hiyo tena? Mungu aepushie kikombe watu wasikinywe.
Nilibadilishia zoezi bwana.
Twende msimu.
Sasa tuchukulie mfano kwamba tuko kwenye tumekuja kugawa tuzo bwana za wachezaji wetu, si ndio?
Yes, tumekuja kugawa tuzo jioni hiyo safi kabisa hapo tushashinda mechi zetu nyingi. Morali iko juu, si ndio? Lazima nipige kwanza wana Simba. Wataniitikia tu, au sio? Nitawaambia tulishaomba mwanzoni, na sasa ni wakati mzuri wa kwenda kupata chakula. Najua tunafanya sana mazoezi, tunacheza sana mpira, lakini chakula pia kinatuongezea nguvu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kwenda kupata chakula. Nitakwenda kuongoza kuiomba meza kuu pale. Najua rafiki yako Mangungu Na Mangungu atasimama kwenda kutusaidia kabisa.
Inaongozwa na Mangungu.
Asa. Tunaishia kusema Simba Nguvu moja.
Nguvu moja.
Asante sana bwana.
Bwana, shukrani sana MC, lakini pia shukrani sana Van.
Na kabla hujaondoka bwana Isike, nadhani umepata jembe jipya. Umekula madini leo.
Sasa hivi huyu ndo kutengeneza story yake ndakuja hapa. Siku ni madini mazuri, kumbe nimejua una mali ndani.
Hapa kuna vitu.
Hii mali.
Huyu haendi uwanjani lakini umemuona alivyokuwa mtulivu.
Yuko very polite.
Kushinda hata mimi naenda uwanjani. Huyu sasa mimi ndo mwalimu wangu. Huwa kuna dada yetu mmoja anaitwa Zara humo ndani naye. Huyo chaboli kweli kweli, sema hapendi kamera kwa sababu mke wa mtu bwana. Hapo mashallah.
Shida.
Mume wake mimi kakaangu.
Tunze.
Huyu mnyama akugalagala. Haendi kanisani huyu. Simba akifungwa. Nakwambia.
Bwana, Zanzibar unaenda?
Huyu ana majukumu mengi. Yeye ana TV yake chumbani kwake, ana TV moja hivi. Ukivuta na kuja pap, anakaa hapo yani. Ana popcorn zake. Unajua matajiri. Yani huyu kwanza ekaeka apendi unajua. Huyu ananituma mimi. Unajua si yani huyu kama nani unajua? Huyu kama yule Abdulrazak Hamza afu mimi ndo Chemaloni. Yeye anapenda takakabe. Yeye anasimama pale pale.
Simba anachukua ubingwa msimu huu.
Kabisa kabisa. Kuna kifungo cha kunifunga bwana. Huu ni ushabiki wa mpira na Simba wako very promising. Wako very promising. Kiukweli ni kwamba misimu ya nyuma, misimu iliyopita tunacheza, watu walikuwa wanasema tunacheza lakini mnashinda lakini hamfurahi eh?
Furaha kabisa.
Sasa hivi tunaupiga mwingi sana. Honestly tuko vizuri kabisa. Kabisa, kabisa. Na wakati mwingine kwenye mpira comeback zinakuwa nzuri zaidi ya kutangulia.
Kama niambie ile goli la Mabululu kufunga goli ulikuwa una hofu hata kidogo?
Hofu ilinishika. Hofu ilinishika kwa sababu wale sio wabovu.
Yes.
Wale sio wabovu. Alafu kama kwao walishindwa kutufunga, alafu wakaja hapa kwetu afu wakaanza wao kushinda. Sema tu ninachoshukuru Mungu ni kwamba hata kocha aliojiwa Fadlu akasema no, sisi tulikaa tukajadiliana, nikawaambia kwamba ikitokea tukaanza sisi kufungwa tutachezaje. Kwa hiyo yani ukiangalia ile hata ukaangalia ile replay utakuja kugundua kwamba baada si ya kufungwa tukabadilisha mchezo. Tuliendelea kucheza na ndio maana tuliweza kupata ile return ya goli haraka sana. Lakini no, Simba is very promising kaka. Naamini hata wapinzani ambao walikuwa
Yanga.
Wapinzani wetu sio Yanga pekee. Ziko na timu nyingine nyingi sana. Yes, ziko na timu nyingine nyingi sana. Walikuwa wanatujungua na nini, lakini naamini baada ya mechi ya juzi wamefikiria mara mbili.
Sasa Nibi.
Nakuibia siri. Moja ya watu, huyu jamaa sijai kumuona akiposti kitu cha Simba muda mrefu sana, lakini moja ya watu ambao mechi ya juzi walifurahia sana. Niliona kaposti nikashangaa, huyu anaposti mistari ya Biblia tu. Na by professional, ukiacha wanasheria, huyu ni MC. MC Munuo, Instagram anapatikana, na kama una sherehe una nini, ni MC mzuri. Huwa anapostiki vitu hivi, shughuli zake za UMC pamoja na mistari ya kanisani. Lakini juzi nilipopita kwenye status yake usiku nikaona kaposti mambo ya Simba, nikaona mechi imemkuna. Na asubuhi wakati naingia kazini wa kwanza kunifuata, maana yake huyu anakujaga kwa reaction. Unajua bwana, Simba mimi sielewi anachocheza. Lakini juzi alikuja kwa adabu akasema at least Simba juzi wamefanya kitu. Nikagundua mechi ya juzi imewagusa watu wengi, kwa sababu kama mwanasheria ambaye unajua wanasheria ndio watu wa complication. Mpaka akubali kitu atapeleka sehemu nyingi. Yaani mambo mengi, lakini ukiona mwanasheria anakubali kitu straight basi akina longolongo.
Bwana Azam mnaye kisiwani, una Azam naye Faisal. Azam ilikuwa nafasi ya pili msimu uliopita ikiwanyang'anya nyinyi nafasi ya kwenda Champions League. Kwako utakuwa ni mchezo wa rangi gani?
Mimi naendelea kuipa nafasi kubwa sana Simba. Naendelea kuipa nafasi kubwa sana Simba kwa sababu kama nilivyokuambia, na sio mechi ya juzi. Yaani unajua kwa nini nakuwa na confidence sana na kile nilichokiona juzi? Ukiangalia tangu tumeanza pre-season msimu huu, tumekuwa na yani evolution fulani.
Kuanzia mechi ya kwanza tulivyocheza, mechi ya pili tulivyocheza, ile ya kirafiki tulicheza, na ile ya juzi. Yani unajua kwa mtazamo wangu mimi nimekutana na Simba, sawa watu wanasema Nkana Red Devils, lakini nimekutana na Simba ile ambayo Miquissone anapiga goli la
National lile.
hapa. Yani ile Simba. Of course tunataka tuwape muda wachezaji wetu kukaa kuingafi ile asili ya Tanzania, lakini pia Simba yetu inachezaje. Lakini unajua kuna utaalamu wa kucheza mpira, kuna asili ya Tanzania, ila pia kuna passion. Ile Simba iwaingie kwenye damu vizuri. I say me, yani naona yani it is very promising, naweza kusema kwa maneno hayo tu.
Bwana MC kwenye hichi kipindi cha mpaka sasa cha wiki 6 ambacho Fadlu amesema binafsi ndo pre-season kamalizia kwa Mwarabu. Ni wachezaji gani angalau wawili uniambie au watatu wa Simba ambao unasema wow, na enjoy kuangalia? Yani sawa, timu yote ya kwako, yote ya kwako najua. Lakini unasema da bana, mimi kama Vani ukizungumza naye, Vani achua paka jina. Ajiita Vani. Sawa sawa. Hebu niambie wachezaji ambao unasema wow, Simba tumesajili ndio tumepata, au hata kama ni waliokuwa miaka ya nyuma. Niambie watatu ambao wanakukosha kumoyo.
Okay, sasa kwa sababu tuko current, nadhani tuzungumze tu current.
Yes baba.
Kuanzia golini tu mimi naona I say mimi napenda tengeneza challenge, watu wa improve kwa kuchukua challenge yani. Kwa hiyo naona kama kazini kwa Manula kuna kazi kubwa sana kwa sababu ya Kamara. Kingpin unamuita Spider, eh? Alifanya save nzuri sana juzi.
Watu hawapendi sana Simba kulisema hivyo. Mbona walisema hivyo?
Ipi hilo?
Kwamba Aishi ana kazi kazini kwake.
Ah, no, ni kweli sasa kwa sababu sasa hivi si anaanzia nje. Na sio kwamba Aishi ni mbaya. Ah, no, sio kwamba Aishi ni mbaya. Aishi ni mzuri lakini amekutana na mtu ambaye anamchallenge ile nzuri. Yaani yeye anataka aitumie ile kama da sasa hapa nataka nipambane. Akipambana akapambana akashika ile nafasi yeye, Aishi atakuwa ashikiki mzee. Yaani Tanzania 1 tutamuita hata Tanzania 0 sasa. Maana sasa yani atakuwa amezidi yani. Kwa sababu Aishi ni mzuri sana. Aishi ni mzuri sana.
Kwa hiyo kwako Musa Kamara Pinpin Spiderman ni kati ya sajili bora za Simba alizofanya hii. Kwako anakukosha sana, si ndio?
Ah, kabisa kabisa, ni nzuri sana, ni nzuri sana. Juzi kama umeona Mabululu watu wanasema mchezaji mzuri, alimfuata Shomari Kapombe wakati wa half time. Naona akaenda akamshika. Yani unajua kuna mi mzuri sawa na niko vizuri, labda mwanasheria mzuri, lakini naweza nikaa namkubali mwanasheria fulani afu una appreciate kwamba bwana, mbali na vyote, ila ise una ubonda.
Cha Mabululu Simba watu wasinywe hichi kikombe kigumu.
Bwana Isike, zingatie ukijana.
Mimi ndo nishatoka na MC hapa. Yaani hapa kwanza huyu nishajua ni madini.
Moja ya waandishi wa habari nguli sana kwenye TV na radio mpaka sasa hivi una mablog yako.
Safi kabisa.
Manake najua huyu wewe mimi ushanizoea, mimi mshabiki. Huyu mwana michezo mchambuzi. Yaani wewe ukienda kuangalia hizi interview si ziko mbili. Wewe nenda kaisikilize ya huyu afu kaisikilize ya kwangu. Utajua ya mpira ipi. Alafu sasa mimi sio mnafiki.
Kereketwa.
Mimi kaongea nimemsikia. Wewe ukizichukua hizi zitenganishe. Ya kwangu itupe peke yake, ya huyu peke yake.
Na ndicho
Utakayopata followers wengi najua ya huyu.
Magumu unajulikana sana wewe. Bwana shukrani sana wane. Bwana nyuma kamera yuko Rafa Genius. Hii ni Victoria Dar es Salaam.